Destination Sound.
Yo, yo, what's up, what's up? It's your boy White MC, and MC with an MC. You already know I'm the one among the best MCs. Siku hizi wananiita Mr. Gucci, au sio bana? Leo tunaenda kutambulisha ngoma yetu mpya Dodoma FM 98.4 ndani ya Micharazo Time na mwana Benedict Ngela Ngela, au sio bana?
My lover, baby, umenifanya nimekuwa kama zoba, hadi machizi wanasema ume.
Chop, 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 move, thing, get out the way, get out the way, say, get out the way, I say, go Tony, yeah, go Tony, yeah.
Yeah. I say, I say, I say, I say, I say. Yeah.
Yaani kati ya wadau ambao siwaelewagi Yaani mimi napita hadi kitandani. Tony. Ah, hey. Jana watu wake akina Pia sijui wale. Kwa gap kubwa sana na Nai.
Na yeah.
Nai unajua juzi tu. Lakini sijui alijiongezea wapi akaja akatoboa mwisho siku.
Wajuzi tu.
Umeona?
Unajua kikubwa mimi eh.
Lakini wakafuata wengine baada ya hapo. Sasa Priska alionekana kwenye video ya Young Killer. Yeye naye bado yupo kwao sijui Makulu kule, sijaona video nyingine ambayo ameifanya sasa, huwa sielewi ni mweke kwenye fungu lipi. Lakini pia yule mwingine alitokea kwenye video ya Breeze, anaitwa nani yule Tony?
Stefania.
Anaitwa Avelina.
Stefania.
Stefania. Yeah, kuna binti huyo pia namuona anakuja kama akiwa serious.
Mm.
Sijajua kama alienda kumbembeleza kwa wazazi wake. Jamani, huyu dada mzuri naona anatokea kwenye video, lakini nahisi kama nishamuona katika video mbili.
Yeah.
Video moja ilikuwa ni ya wachuo. Kipindi hicho alikuwa kibonge. Haya maisha haya.
Yanabadilika.
Umeona?
Yeah.
Wachuo, lakini pia sasa nimeona katika video ya Breeze. Naye nahisi ni binti anaweza akafanya vizuri. Hao ndo naona wako serious. Wala kuna wengine wa
Uishi hapo hapo.
nasemaga na mwisho siku nakuta kwenye status nimetukanwa, acha kunifuatilia. Lakini kuna watu wengine pia ni kwamba kweli wanatumia ma video vixen ambao hawana vigezo Dodoma.
Ah, unajua
Unakuta video vixen mfupi huku cameraman anahangaika, inabidi video vixen apigwe picha yake mwenyewe.
hawafai kabisa kuonekana kwenye video. Anahangaika kutafuta engo.
Kwa sababu akisimama na msanii, msanii yupo kule, video vixen mfupi huko. MC White, what's up?
Kama kawa inakuwaje?
Shwari.
Wapi?
Shughuli zinasemaje bwana?
Mungu anasaidia of course.
Msanii pekee anayepiga madini mazito mazito.
Lakini pia anayeng'aa.
Kumng'alisha huko ni mimi mwenyewe hapa ndo mtu mdogo wangu msanii bwana, fanya hivi, vaa hivi. Nikatae sasa.
Hizi kodi ndo zinatakiwa. Cheni nyingi shingoni.
Nikatae.
Sawa sawa.
Hatari sana.
Mimi siwezi kukataa brother.
Umeona? Yeah, alafu ni msanii ambaye anajua sana lakini yuko busy sana na mambo yake. Yeah. Leo ulimpata wapi mzee?
Ray. Ray namjua kabla ya hii kazi. Nadhani ilikuwa 2016 tumekutana.
Wapi hiyo ilikuwa?
Ilikuwa aliniunganisha na Ray ni Young Stini.
Young Steel.
Yeah.
Yeah.
Ndo alinikutanisha na Ray. So baada ya hapo tukakutana kwa kipindi nafanya kazi yangu mpya nikamfikiria
Wachuo.
Yeah.
na hajavunga mzee.
So, hiyo 2016 mlipokutana basi mkamalizana hivyo hivyo.
Una maana gani? Una maana gani?
Kumalizana kila kirafiki tu.
Tuheshimiane mzee.
Au ilikuwaje kwaje?
Kawaida tu.
Hamkufanya kazi yote, ulikuwa
Sikufanya kazi naye kwa sababu by the time alikuwa yuko na project za Young Stini na mimi by the time ndo nilikuwa naingia Dodoma mjini, kwa hiyo tulijuana tu ile kawaida. So yani kutoka Kongo, yes.
Kutoka Kongwa. Yeah. Jamaa ana represent Kongwa unajua.
Yeah.
Kongwa na Mpwapwa ni sehemu ni karibu. Kwa maana yake ana represent SM wilaya kama mbili, Mpwapwa na Kongwa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa ni noma sana. Hii
Shout out wanangu wa Kongo, shout out sana wanangu wa Mpwapwa.
na wanakusikiliza.
Tuko pamoja. Yes.
Ngoma ya kwanza tengeneza kwa Bin Laden, hii ya Bin Laden katengeneze.
Yes, Bin Laden pia amehusika Destination Sound. Yeah.
Imekwaje ndio umerudi huko tena mara pili?
Bin Laden ni producer ambaye kufanya naye kazi ni rahisi sana kwa sababu kwanza ni rika langu.
Yeah.
Naweza nikamwambia hiki toa, hiki usiondoe, hiki weka, tunafanya kazi kama washikaji, tunashauriana.
Nini kilikukimbiza kwa Kidi?
Kidi bado niko naye, sijamkimbia. Kidi ni brother ambaye nimeshafanya naye kazi nyingi na pia naweza kusema ni mtu ambaye pia ndo amenikutanisha na Bin Laden. Yaani mimi nimekuwa rahisi sana kukutana na Bin Laden kwa sababu ya Kidi. Kidi anamwambia huyu jamaa wetu tuko naye na nini. Nani aliniunganisha fresh kabisa. Na Kidi nimepokea baraka zake kabisa.
Kwamba nafanya kazi kidogo.
Fanya kazi na huyu kijana fresh. Bila kinyongo kabisa.
Okay, so maana ni kwamba bado mna mawasiliano mazuri na Kidi.
Na Kidi fresh kabisa.
Okay. Lakini
Pia kazi nyingine tunafanyia studio kwake.
Na mimi nauliza tu afu nawaachia nyinyi wenyewe. Kwani studio za Destination Sound ziko wapi? Hebu malizeni hilo swali kwanza.
Aanze Tony au aanze nani?
Yoyote.
Mimi ninavyofahamu ziko Area C. Nilipoambiwa, sio kwamba nilipoambiwa kwamba ziko Area C.
Studio za Destination Sound ziko wapi?
Tony.
Da, mimi sijui kabisa.
Haya, msanii tuambie studio za Destination Sound ziko wapi?
Destination Sound mwanzo ilikuwa maili 2, ilikuwa home studio. Ndo amefanya hata ile ngoma ya Netru Boya, ameifanyia Destination Sound ya Nkila Msodoki, yes.
Ya Yankila Msodoki.
Pia ngoma ile ya Zimbabwe mimi nimeanza kuisikia Destination Beat, lakini Destination sasa hivi iko Area C.
Ah, sasa hivi iko wapi? Lakini Area C.
Yeah.
Okay, basi. Ndio nilichokuwa nataka nitoke. Ni hicho tu, nataka nijue tu.
Iko Area C kwa sasa hivi.
Kwa hiyo tutatembelea
Kwa hiyo ukifika Area C pale wajenzi unapiga simu fresh.
fresh.
Kazi zinaendelea.
Noma sana.
Yeah.
Ngoma yako inaitwaje?
Hii inaitwa controller.
Controller.
Nilikuwa natumia White MC na White MC bado ipo, lakini najaribu kuisimamisha Mr. Gucci kutokana na mziki ambao nimeamua kuufanya kwa sasa hivi. Ukiangalia kazi zangu za zamani za kipindi naitwa MC White na sasa hivi utaona mabadiliko makubwa sana. Kwa hiyo Mr.
Okay.
Gucci ilikuja baada ya hii kazi yangu mpya hii ambayo naiachia leo. Na hili jina alinipatia mshikaji wangu mmoja hivi. Kitambo sana nilikuwa navaa Gucci sana.
Okay.
Na nilikuwa napenda Gucci, napenda Gucci bado na nitaendelea kuipenda Gucci. So mshikaji alikuwa ananiita Mr. Gucci. Kwa hivyo ilikuwa rahisi sana kuiweka hili jina kwenye biashara. Kwa hiyo likisimama nadhani litaenda fresh.
Aoni kama kuna ugumu fulani hivi ambapo itakuwa ugumu sana, vigumu sana watu kuweza kutambua kama huyu hapa ni Gucci au MC White.
Wewe mwenyewe ndo una uwezo kukipeleka kitu chako watu wakakikubali. Kwa hiyo ikiwa wewe mwenyewe hujiamini, basi watu wataendelea kuwa wakuelewi hivyo hivyo. Na tunapoingia kwenye soko kubwa la muziki, jina najua lina mata sana kwenye music. Kwa sababu sasa hivi si chani tena kama nilivyokuwa nachana zamani. Kisema MC White, MC maana yake ni mtu wa flows. Sasa ninapokuwa sasa hivi sipodoi mzee.
Kwa sasa hivi unapodoa.
Tumehamia Nigeria kidogo, ila sasa soko podoa nadhani utanielewa kwenye hii kazi, ila sipodoi na kuchana bado michano ipo vile vile. Na nikiamua kufanya ngoma ya kuchana pia nitafanya ngoma kali tu ya kuchana.
Uone inaweza kukupatia tabu kidogo kwa sababu Gucci ni brand ya watu wengine.
Yes, Gucci ni brand ya watu wengine pia, inaweza nikatembea na brand ya watu wengine pia. Mimi sina.
Kwa kuchana kama kawaida.
Okay.
Fresh.
Hem, twende kidogo.
Bado na hema ndo bado taendelea kusema, niki bado na sum ndo bado taendelea kutema, niki bado na ziko ndo kule nitazaliwa tena, Dodoma mabegani kama chuma. Wauza mi bado sina pressure, kwa Mungu Baba nishazipokea bless up. Ukiwa na ndugu wengi ni wazi una ndugu na pesa, na leo ndo ngoma ya watoto inakesha. Okay. Sifanyi mapenzi, nafanya ngoma za kutoa stress za mapenzi. Of course, shabiki zangu ni wana, napata vibe kwenye show kiwa na chana. Mziki wa biashara, ngoma zinafanana, sijua kipato nacho kinafanana pia. Saskia, kweli game ina change of course, so lazima kufata kundi la wengi. Sema na bigi, sema na moko, cheza na fire, cheza na moto, cheza na kulwa, cheza na doto, cheza michezo fulani nikiwa na kesha na popo.
J J J.
Why men try, wagazigai, sika time, naposema bye, demo akileta pose na mpiga ana cry, kifika asubuhi yendo nani vika tai.
Mwanangu DJ Tony sio mtu wa kawaida, sio mtu rahisi rahisi kukubali vitu.
Ah, Tony kwa kweli sio mtu rahisi rahisi. Sema Tony kumshawishi ni kazi moja ngumu sana.
Lakini umechana mistari michache tu akataka kuzima beat. Mwanangu anataka kuzima ukabadilisha flow, ukaonesha kile kitu ambacho unacho.
Akama kabisa. Yeah.
Sio ni noma jamaa, najua.
Sana.
Ray, ni aje mami?
Fresh
Uko poa? Wewe ni upole wako au ni kwamba kibaridi cha humu ndani?
Si nimekwambia sehemu nilotoka au?
Poleni ese, poleni. Nipatie.
Wamekupoza kabisa.
Utanipatia namba nitoe mchango.
Kabisa, mbwembwe zote zimeisha.
Utanipatia namba yake nitoe mchango.
Sasa
Okay, sawa. Wakati labda umepiga simu na mshikaji, ulikuwa unajua kwamba jamani msanii?
hapana.
Unachukuliaje pale ambapo msanii anakuja kukutongoza wewe kwa upande wako kama video vixen?
Haiwezi kuniumiza kwa sababu yule ni mvulana na mimi ni msichana. Kuna vitu ambavyo yeye kaviona kwangu labda katokea kufanyaje kuvutia navyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni uamuzi wangu kwamba kuwa naye au nisiwe naye hivyo. Ehe.
Okay.
Sema Ray. Wa raia ambao mnasikiliza kwa sasa, mtatuma SMS zenu kupitia 0715584984.
Yaani yeah.
Kama ngoma umeisikia ni mbaya, sema mbaya. Kama ngoma ni nzuri, umesikia nzuri, sema nzuri.
Sema nzuri. Kama katikati unasema asilimia 50 hivi.
Toa 50%.
Toa maxi zako. Yeah.
Siku tunacheza tuna Ray. Hakuna namba tatu mzuka.
DJ Tony.
Yeah.
Eti mtoto amenuka.
Unasikiliza Micharazo Time.
Unanichanganya, presha yangu inapanda, Moyo wangu na ucheza kandanda, Mpagala ndo Mbwana Samatta, kila goli unadaka. I will do anything for you, love me the way my mama do, be real and true, my lover. Baby, umenifanya nimekuwa kama zoba, hadi machizi wanasema umeniroga. Nikicheki moyo wangu una slow down, slow down, slow down. Wewe kwangu dada, kama maji mchana, jinsi unavyonipa wewe ni moto unani control, mimi nakuitaga controller. Wewe ni moto unani control, mimi nakuitaga controller.
Unasikiliza Micharazo Time.
Asa kikiribiti mpaka chini kidogo, niachie nionyeshe mikogo mikogo. Kwanza juu mpaka chini umeumbika mtoto, china mwembe nimeokota embe dodo. Wewe kwangu doda, kama maji shada, jinsi unavyonipa wewe ni moto unani control,
I say chef, chef. Nani control.
mimi nakuitaga controller. Wewe ni moto unani control, mimi nakuitaga controller. Kwanza juu mpaka chini, juu mpaka chini, kwanza juu mpaka chini, juu mpaka chini, juu mpaka chini, juu mpaka chini, umeumbika mama. Kwanza juu mpaka chini, juu mpaka chini, kwanza juu mpaka chini, juu mpaka chini, juu mpaka chini, juu mpaka chini, umeumbika mama. Wewe ni moto unani control, mimi nakuitaga controller. Wewe ni moto unani control, mimi nakuitaga controller.
Ngoma inaitwa Controller. Yeah, Mr. Gucci Man. Ah, eti Gucci Man tena.
Yes.
Gucci Man ni mtu mwingine, lakini anaitwa Mr.
Ushazoea. Yeah.
Gucci yo. So ni hatari. Controller. Naanza na beat kwanza. Beat. Ngoja kwanza nianze na mwanangu anaitwa Slogan. Yaani kazi yake ni moja tu, mshikaji wangu. Slogan ni kucomment ngoma mbaya na ngoma nzuri.
Na Tony bado hapo.
Huyu ndio tunafuata naye. Anasema kuwa na jina ambalo ni brand ya watu ni mbaya, kwa sababu baadaye inapaswa abadili tena jina, so itamyumbisha katika muziki wake, ila ngoma kali sana.
Nashukuru sana.
Unaona, raia alifanya watu wa micharazo hawajawahi kukosea hata kidogo kutoa comment.
Nashukuru pia kwa ushauri.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Sawa, tuje kwa yule mwenye jicho la tatu kwenye video.
Msogezee mic. Ndio ndugu mtangazaji Tony, twende kazi.
Kwanza ngoma unaipatia asilimia ngapi?
Kwa kuwa ndo nimeisikiliza leo nitaipa 60%.
Yeah.
Kingine ngoma kali sana.
Sawa sawa. Nashukuru.
Ngoma kubwa sana.
Sana.
Nashukuru.
Yeah.
Yaani sana, sio tunavyoongea kidogo.
Ni sawa.
Unajua sisi tunapiga mziki sehemu nyingi.
Nashukuru sana.
Ngoma kubwa sana. Tatizo liko dogo sana. Aliyefanyia master yake amalizie, stereo aiongeze kidogo.
Sawa sawa.
Iko mono.
Sawa sawa.
Yeah, ila ngoma kali.
Nashukuru sana. Nashukuru brother.
Video, kwenye video Tony umeiona, umeitazama pia.
Video kali, video ya ubunifu jue. Video fulani hivi ambayo haina mambo mengi.
Iko vintage.
Yeah.
Yes, nashukuru sana brother.
Unajua inawezekana tukawa tunawachanganya watu video vipi wakati wao wanasikiliza.
Tuishie kwenye
Okay.
Humu ndani sisi tuna maskrini makubwa yani.
audio kwamba.
Kwa hiyo wakati tunapiga huku pia kule yanaonekana, au sio?
Yeah.
Hatari hiyo ni kazi ya Du TV.
Wakiingia TV wataiona.
Du TV tuko live kwenye Du TV sasa hizo ukiingia YouTube andika Dodoma Online TV au ukiandika Du TV unakuwa unatutazama pale, lakini ukisubscribe tu ndio unaanza kutucheki pale. Kwa subscribe,
Sijamsikia Benibeti anasemaje?
Bado ndo anakuja kwangu, alikuwa anamalizia kwanza.
comment zake. Ndio huyu hapa Benibeti. Maneno machache Benibeti.
Mimi kwa upande wangu naipa 70%. Kwanza tuanze kwenye mdundo. Yaani mshikaji kama katisha kila unajua Bin Laden kuna baadhi ya biti fulani hivi ambazo huwa anazipigaga, yani zinakuwa kama zinaendana endana hivi. Lakini kwenye hii ngoma ya mshikaji kama kuonyesha tofauti fulani hivi. Kwa hiyo naipa 70%.
Sawa, nashukuru sana.
Yeah.
Kwa nimalize.
Wewe ndo unamaliza sasa.
Ni huyo sasa.
Mzee baba selling mwenyewe.
Sikilizeni. Sasa mimi ndo naumaliza.
Ni huyo sasa tusiongee.
Maliza mzee baba.
Na kumaliza. Nachukua 60.